Hapa kijijini mambo yamekuwa magumu tena sana.
Baba na mama, kama nilivyoeleza hapo awali, naona muda wangu umeshawadia, inabidi niondoke.
Na ukweli
Maana nimeshamaliza shule na siwezi nikakaa hapa.
vizuri.
So nilikuwa naomba niwaage niondoke mjini tayari.
Oh, nataka kwenda mjini kutafuta maisha.
Ndio.
Ni sawa mwanangu. Hapo mwanangu, umewaza jambo la maana kabisa kabisa. Unajua wewe ndio mtoto wa kiume ambaye tumekutegemea hapa. Ushaona mwanangu, ambacho nakuomba usisahau, ukienda mjini pambania maisha mwanangu, usipambanie wanawake. Umenielewa? Pambania maisha, usipambanie wanawake. Maanake wanawake wa mjini taabu kabisa kabisa mwanangu. Na wewe hapa ndio mtoto wa kiume ambaye tumekutegemea.
Mwanangu, ukifika mjini uangalie mambo ya mjini ni mengi. Mwenyezi Mungu akutangulie, safari yako iwe njema, ufike salama, bwana utakalo lifanikiwe.
Amen.
Hivi kuna chochote cha kumpea mtoto ndani ya tabeba ama
Utabeba nini mwanangu?
Nishabeba kila kitu.
Haya, safari njema.
umebeba kila kitu?
Eh.
Ah, vile vitabu navyo umebeba ama umeviacha?
Nimebeba hata kiporo cha jana usiku nimebeba ili nikifika mbele mbele nikule.
Ni vizuri, ni vizuri mwanangu, nakutakia safari njema. Angalia mjini mwanangu, kapambanie maisha, usipambanie wanawake.
Sawa baba.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ukifika mjini pambania maisha mwanangu, usipambanie wanawake. Wanawake wa mjini mambo yao mengi.
Sawa, nimeelewa.
Ni sawa?
Ni sawa.
Sisi tunakutakia baraka njema, wewe ufike salama na usitusahau, utukumbuke.
Ah, shukuru baba. Ah, sawa. Ah, sawa baba. Haya.
Sawa, utukumbuke.
Haya, mbaki salama.
Haya mwanangu.
Haya, safari njema.
Haya.
Sasa hivi hapa tumebaki mimi na wewe. Tutafanyaje?
Kwenda shambani.
Hapana, mimi hata kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukuongelesha, kama tutakubaliana.
Niambie mume wangu.
Sasa hapa shida zilizoko hapa kwetu hapa kijijini, mimi nilikuwa nina wazo la kwamba ile shamba nataka ile shamba tuuze.
Wazo gani? Sasa tukiuza shamba alafu tutalima nini?
Hapana, tutakata nusu ile ambayo ile kwa mzee nini, yule mzee Kombo, tutakata kule kwa mzee Kombo, alafu kule ambako kumepakana na kwa mzee Bakari, ushaona, na ile sehemu nyingine tutalima. Kwa hivyo lisikupe shaka mke wangu, niko vizuri sana.
Hapo umetumia akili. Maanake nilikuwa nafikiri unataka kuuza shamba lote.
Ah, we na we. Sasa nitakuwa mzee na namna gani sasa?
Oh.
Niuze shamba lote tutalima nini?
Yaani hilo shamba ndo nategemea hapa kijijini. Tukiuza alafu tutaenda
Usihofu mke wangu, niko vizuri, najielewa kabisa. Tutauza nusu nusu, tutalima. Ni sawa?
na ukiuza nijengee nyumba nzuri, sio uuze shamba alafu naishi kwa kibanda hiki.
Ah, we usiseme. Ingia ndani hapo mara moja uniandalie chai.
Haya mama.
Na usiweke tangawizi nyingi. Ukumbuke mimi nakohoa kohoa.
Na majani.
Majani weka kiasi chako tu. Alafu mke wangu nakupenda. Jamani, mwanamke kabarikiwa lakini mkorofi kweli kweli mwanamke. Kabisa, mkorofi. Haya mambo sijui yanahitaji. Fanya haraka bwana.
Sawa mume wangu.
Ai.
Wageni.
Haya,
Hai, karibuni wageni.
Karibuni.
Asante, asante.
Karibuni, karibuni. Asante sana.
Shikamoo mzee.
Salama.
Salama.
Tunashukuru Mungu.
Karibuni.
Ah, tumeshukuru sana.
Karibuni.
Karibuni, karibuni.
Karibuni. Karibuni
Asanteni, asante
Asante,
wageni.
sana.
Karibuni jameni.
Asante.
nashukuru.
Haya.
Karibuni mkae.
Hata si wakaaji sana, hata tutakaa sana.
Karibuni mkae jameni. Eh.
Mzee wangu, kama hapo awali nilivyokuambia, huyu ndio bosi niliyokuletea.
Huyu umefanya vizuri kabisa.
Ndio. Asante.
Nashukuru, nashukuru kabisa.
Karibu.
Kwa kweli nashukuru.
Karibu.
Karibu baba.
Karibuni baba.
Asante.
Asante.
Karibu bosi.
Asante sana.
Mama Kenani, nilikwambia tuna mpango wa kuuza shamba.
Naam. Ndio.
Sasa huyu bwana ndiye akaletwa.
Mungu.
Ndiye akaletwa.
Nashukuru Mungu.
Lile shamba sasa tutaenda kuwauzia bwana.
Afadhali mume wangu tupate hela angalau za kukimu mahitaji.
Nashukuru sana.
Karibu.
Nashukuru kwa sababu umefanya vizuri kwa kweli kweli. Mimi hapo nashukuru.
Tunaweza kwenda kuliona
Vizuri tu. Mbona halina matatizo shamba langu?
basi. Sasa twende tukalione, maana sina wakati tena.
Kabisa. Twende mama tumuonyeshe shamba. Naona kama umekuja vizuri vizuri kabisa.
Kama nilivyokuambia hapo awali, ni bosi mzuri kabisa.
Nimeshajipanga kila kitu.
Vizuri.
Hana maneno ya kuzingua zingua.
Kweli.
Lakini wasije wakawa ni wale wakora wanakaa Dar es Salaam pale.
Hapana, huyu ni mimi najua kutafuta watu wazuri, ako tu sawa.
Mimi mzee nimeshajipanga.
Nitashukuru sana kabisa kabisa. Kama mambo yatakuwa mazuri, hata wewe kuna chochote nitakuangalia.
Nashukuru.
Sasa bwana, shamba lenyewe ndio hili.
Naam. Kweli.
Mimi nauza hili shamba. Sasa ati kwamba shamba ni la wizi. Hili shamba halina shida, niko na toto hapa, niko na kila kitu.
Kweli.
Hili shamba ni la kabisa kabisa.
Na niko na kila kitu chake. Kweli.
Hili shamba si ati kwamba ati ni la kwangu la kununua, huu ni urithi wa baba yangu.
Kweli.
Sasa unavyojua wazee wa zamani bwana walikuwa wanafanya kila kitu bwana. Hili shamba lishafanyiwa kila kitu mpaka sasa mimi niko na kila kitu.
Kweli. Bei ni ile ile tulikuwa tumezungumza?
Naam, ile ile tu jinsi unavyoliona shamba lenyewe ni lizuri.
Okay. Sawa mzee, mimi shamba nimelipenda, naliona niko sawa kabisa.
Ndio. Ni sawa.
Sasa sijui tunaweza andikishiana pale ama hapa pia nikatoa pesa ni sawa?
Wewe fanya hivi bwana.
Naam.
Wewe nipe pesa ile ambayo umebeba, ili nifanyie mambo fulani hapo, alafu tutakuja tutaandikishiana.
Yeah. Kweli.
Si hata huyu ni mtoto wa mjomba, huyu hana shida.
Sawa. Okay.
Huyu dalali yako huyu ni mtoto wa mjomba, hana shida.
Ah. Okay, sawa.
Ananiamini, ni mtu mzima bwana. Hata kama umekuja huja nikuta, mke wangu pia yupo.
Sawa. Okay, sawa.
Vizuri kabisa.
Ile pesa nilikuwa nimeambiwa, hii nyingine pale wakati tutamalizana wakili.
Subiri kidogo.
Unasema nini Felix hapo?
Ngoja ngoja, wewe nawe usubiri kidogo mwanzo baba ni hesabu hizi hela.
Kweli, sawa sawa.
Siku nyingi sijapata hizi pesa nyingi kama hizi.
Na shamba kubwa, shamba kubwa sana.
Usio
Vizuri, nimeliona, nimelipenda.
Hapa tunanunua gari.
Pesa nimeziona.
Hapa tunanunua gari.
Kweli.
Hesabu mke wangu, hesabu kabisa.
Hapa tunanunua gari.
Hizo zingine kienda kwa wakili nitakumalizia.
Haina shida, haina shida, haina shida babangu.
Ni sawa mzee wangu eh? Nishukuru sana.
Sasa mimi nakushukuru, umefanya jambo jema.
Haya, ya karibu.
Mungu, yani Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Pia nawe.
Kwa kweli nimeshukuru. Hili shamba ilikuwa nafikiri hata halina mtu. Jamani.
Mzee nilikwambia usije.
Shukrani sana mtoto wangu.
Haya, karibu.
Sasa bosi, mimi nasema hivi, mimi nimeshukuru, ambapo kama kuna chochote ambacho utakuwa unahisi wewe unaweza ukaniambia.
Naam. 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 Kweli. Haina shida.
Hili shamba halina tatizo, shamba la kwangu mimi.
Haina shida mzee wangu. Kweli.
Kwa hivyo hili shamba kwa, yani jisikie huru kabisa.
Nimeshukuru sana.
Shamba ni lako hili.
Nimeshukuru sana.
Hili shamba sasa lishakuwa lako,
Shakukabidhi.
Sawa sawa, nimeshukuru.
nimekukabidhi. Kitu ambacho sasa sasa nakuhitaji, kama naweza kusema hapa, unaona kule kule pia ni mpaka wa wengine na kule pia ni mpaka wa wengine.
Naam. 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 Kweli.
Ushaona sasa, wakati utakaponimalizia hela, basi tutakuja kuita wale majirani tufanyie survey hapa.
Okay. Kweli.
Sawa sawa bwana.
Kweli mzee wangu.
Umeridhika na kila kitu lakini
Nimeridhika, nimeliona niko sehemu nzuri sana.
vizuri kabisa.
Kweli.
Haya. Haya, sawa bwana.
Sawa basi mzee wangu, mimi sio hata sio mkaaji sana, maana nimeacha kazi zangu huko mjini, itabidi nirudi.
Sawa, mimi nimeshukuru sana. Haya.
Mama, nimeshukuru sana.
Haya baba.
Haya, kwaherini.
Haya, safari njema.
Haya, haya, nimeshukuru mama.
Haya,
Haya.
Mungu atujalie kabisa.
sawa.
Nakupenda kweli kweli yani. Yaani haya maisha haya. Jamani.
Pia mi nakupenda.
Yaani nakwambia hivi.
Eh.
Hii mimi nimeuza shamba na nimepata pesa. Mimi chakula tu.
Lakini tunaingia huku na tujaongea bei.
Mpenzi wangu, usijali. Pesa ninazo, usihofu kabisa. Ulikuwa unataka kiasi gani wewe?
Mi nataka 400,000.
Hapana, hapana.
Fanya hivi, mimi basi nitakupea 100,000.
Mm. Mm. 100,000 ni kidogo mpenzi, lakini niongezee hata 10,000.
Mpenzi wangu, pesa zipo, pesa zipo. Mimi basi tafanya hivi mpenzi wangu, nakupenda wewe, nitakupea 120,000.
Mm.
Nakupenda sana mpenzi. I love you. Nakupenda sana.
I love you too.
Nakupenda. Pesa ndo hizi, hata usihofu kabisa. Chukua pesa hii. Chukua pesa hizo.
Lakini huku kwako hatutafumaniwa.
Hapana, hapana.
Mi naogopa.
Hapana. Mama watoto ametoka toka asubuhi hapa, ameenda huko shambani apitie kuchota maji, akirudi hapa jioni tutakuwa tushamaliza na wewe ushaenda.
Mm.
Usiwe na wasiwasi kabisa kabisa.
Ni sawa. Mm.
Nakupenda kabisa.
Nakupenda mpenzi wangu.
Jiandae.
Naona ushamaliza kazi yako.
Hayo mambo ni mazuri bwana. Yaani maisha haya kwa kweli mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda kwa kweli.
Pia mimi nakupenda.
Vizuri kabisa. Mimi nimefurahia kweli kweli yani. Yaani maisha haya hapa kijijini, yaani mimi hati nikwache. Hii nani amesema?
Na ile lizuri kweli.
Nakwambia niliuza shamba bana.
Ah.
Niliuza shamba bana.
Kuna nini hapa? Huyu si mtoto wako huyu.
Mama tena nini? Tafadhali, tafadhali
Huyu si mtoto wako wewe. Wewe mzee, wewe. Alafu mimi nikiongea naonekana mbaya mzee. Na wewe mtoto unafanya nini na babako?
Wewe mtoto yuko kwako, tena unikome mwanamke.
Achana na wazee wa watu.
Achana na wazee watu, ungekuwa unapatia vizuri angekuja kwangu, huna hata haya mwana Isaya wewe.
Yaani wewe utembee na mzee wangu wakati mimi mwenyewe naweza kukuzaa wewe.
Shenzi. Hebu jiangalie kwanza wewe mwanamke wewe. Wewe waweza nizaa kwa tundu lipi? Hebu jiangalie kwanza.
Mtoto una adabu wewe, huna haya, huna haya wewe.
Mtoto kwa kwako tena unikome, unikome wewe kiswaswadu.
Huna haya mtoto.
Wakosa kumpatia mmeo vizuri anigandaganda mimi.
Hapo wewe mzee wakosa nini hapa?
Mama tena nini, tulia, nitakupiga.
Wakosa nini hapa?
Nitakupiga.
Hebu angalia hii shape, wakosa nini hapa?
Nitakupiga, nitakupiga mama Kenani.
Wewe mzee huna adabu wewe.
Mimi nitakupiga.
Huna adabu, unatembea na watoto wadogo kwa nini?
Mimi nitakupiga. Usiniharibie starehe zangu.
Unanipiga kwa nini?
Usiniharibie starehe zangu.
Unatembea na watoto wadogo unakosa nini hapa?
Nitakupiga. Ondoka kabisa hapo, utahama. Hapa hapo utahama.
Na hapa sihami, hapa ni kwangu.
Nitakuona kabisa hapa.
Sihami hapa.
Hapa.
Wewe ndio utahama hapa.
Ingia ndani utoe vitu vyako wewe.
Utahama wewe hapa, mimi si hapa utahama wewe hapa mimi sihami.
Nitakaa na wanawake, sio wewe. Umenizidi kukuza. Hodi. Wenyewe.
Hey, mke wangu.
Hodi.
Hivyo sika kuna mtu anabisha nje?
Hodi.
Hebu angalia ni nani hapo. Hajaweka hata maji hapo.
Hujambo mama?
Baba. Karibu bana, mpokee babangu, msongeze.
Marhaba. Haya, habari za hapo?
Baba karibu bana. Karibu, karibu.
Mwanangu. Bwana.
Shikamoo baba, ingia, ingia, ingia. Karibu, karibu.
Marhaba.
Karibu baba.
Nashukuru kukusikia.
Kaa, kaa, kaa. We, mapema sana baba, sikutegemea kama utatokea sasa hivi.
Haya. Mwanangu, nimewahi.
Kwani we, magari sasa ya kijijini yamekuwa paka ya asubuhi?
Ai, mwanangu.
Ehe.
Ai, mapema tu.
Da.
Mapema tu napata basi hapo hapo. Bora tu umefika stendi mwanangu. Zile habari za zamani za kusema tu unaenda unakaa stendi mpaka uchoke zilipitwa na wakati mwanangu.
Hai.
Sasa huko kijijini kumekuwa kama mjini mwanangu. Kuko vizuri kabisa. Alhamdulillah, tunashukuru. Serikali inatutengenezea vizuri.
Kwa hiyo naambia sasa rais wenu Michael amefanya mambo yanaendelea. Hongereni.
Anafanya jambo la maana. Ndio maanake nimefika mapema mwanangu.
Hongereni. Sawa sawa mzee. Da. Sawa, karibu. Kabla hatujafika mbali mzee wangu.
Ndio mwanangu.
Sijakutambulisha. Wanajua wanasema chakula chakula sio kama kuku mtafuta kitu hakionekani. Umeona?
Mwanangu umekuwa na misemo ya mjini.
Hamna, sasa hivyo. Wewe mke wangu. Yeah, na ndo naishi naye humu ndani. Mke wangu, huyu ni babangu.
Shamba baba.
Marahaba mwanangu, hujambo? Uko vizuri mama?
Ndio.
Mwanangu. Wewe kama babako.
Haleluya.
Yaani damu yangu haiwezi potea.
Ah.
Mbona mzuri. Mzuri kabisa.
Mke wangu, naomba muandalie baba kiamsha kinywa, maana tunaona ni asubuhi sana sasa hivi.
Ah, sawa.
Mzee, hebu nieleze mama anaendeleaje?
Mambo ya mamako ni magumu mwanangu, kwa kweli. Uliponiacha pale kijijini tulivurugana na mamako kabisa kabisa. Mamako ule utukutu wa mambo mengine mwanangu haistahili hata nikwambie.
Da.
Mamako siwezi.
Kweli, sasa bado ni mapema sana kuhoji hayo. Karibu, nilikuwa naangalia mpira hapa. Tazame mpira huko ukiwa naandaliwa kachai hapa. Wale wakina nani, wakina Mudi wanacheza hapa hivi, wakina Maho.
Kweli mwanangu, naona mjini uko na mafanikio kweli mwanangu.
Kweli?
Mwanangu, haki ya Mungu, wewe ni mpambanaji kabisa kabisa. Kama mwanangu kanunua TV hili, mwanangu wewe mpambanaji.
Amen.
Kama mwanangu, mwanangu mbona nakuamini.
Haleluya.
Alafu mwanangu huyu mke huyu kabila gani huyu?
Oh, mrangi rangi, wewe anafanana na rangi yake.
Mrangi? Kwa hivyo mwanangu Msukuma.
Anara kapata mrangi.
Yaani wewe mwanangu Duvya, damu yangu haipotei.
Kweli.
Mwanangu alifanya vizuri. Kapata jiko mwanangu. Oh, hai. Baba. Basi.
Shikamoo baba.
Marahaba, namkaje mwanangu?
Salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Samahani mama,
Abe.
nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Ah, sawa.
Mashallah.
Karibu.
Asante mama. Baba huwa akitoka asubuhi anarudi saa ngapi mama?
Oh, anarudi kama saa 1 hivi.
Saa 1 usiku.
Mm.
Na anatoka asubuhi ya saa ngapi? Maanake nimelala nikaamuka baba hayupo mwana.
Ah, saa 12.
Saa 12.
Ndio.
Oh, sasa hushinda mwenyewe.
Eh, naanza tu mwenyewe.
Oh, vizuri.
Nishazoea.
Sasa si mpweke sana mama.
Ah, nishazoea, nitafanya nini sasa?
Oh.
Ni kwangu.
Vizuri. Na akiwa amerudi huwa anakupigia simu ndo akwambia narudi ama anarudi tu nashtukia amekuja?
Mm. Ah, apigaji.
Oh, anakuja tu namkuta amefika kwa mlango.
Ndio.
Ni vizuri, ina maana anakuamini sana, si ndio?
Eh, mbona?
Hapana mwanangu, si nataka kujua, kwani kuuliza kuna ubaya kweli?
Hakuna.
Nikujua tu mwanangu, hauna ubaya wote.
Sawa.
Asante. Haya mama, asante.
Mm.
Rudisha ndani.
Haya, umetosheka?
Nashukuru kabisa mwanangu.
Haya, jifeel nyumbani.
Sasa mama,
Abe.
samahani kidogo. Songa hapo mama, kaa kwa hapo kidogo.
Au hapa?
Kaa kwa hapo. Nataka nikae hapa mama.
Keti tu.
Samahani mama.
Bila samahani.
Mimi kulikuwa na kitu mama, wanataka kuongelesha. Hivi mama, nimesahau jina. Hivi umeniambia unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Leila.
Oh, naitwa Leila.
Ndio, Leila.
Jina zuri. Kabila gani vile mwana?
Ni Mrangi.
Mrangi. Ah, ni vizuri. Na mimi mama Msukuma.
Ah, mimi Msukuma.
Tumejuana hapa hapa mjini mwanangu. Ni vizuri kabisa mama.
Vizuri.
Lakini samahani mama.
Bila samahani.
Nilikuwa nataka tuzungumze lakini usinielewe vibaya.
Ah, kuna shida.
Endapo nitakukosea basi utanisamehe mama. Ni sawa sawa mwanangu?
Sawa.
Mwanangu,
Abe.
mimi nakupenda mwanangu.
Baba, unanipenda sijakuelewa, sijakupatapata kidogo. Unanipenda mimi, unanipenda hivi, unajisikiza?
Ai, kwani mama nimekosea wapi?
Unalo neno gumu.
Ai mwanangu, mbona maneno tu ya kawaida?
Yaani unaanzaje sasa kunipenda mimi? Kwa sababu sijakuelewa wewe.
Ah, mwanangu, ipi sasa hapo hujakielewa?
Mimi sina mwanao wewe. Hey.
Mwanangu, mwanangu, usitishike, usitishike.
Lazima nitishike, maana hilo neno lizito kweli.
Hapana, hivi tunaweza tukapata nafasi ya kutoka vile mwanangu hayupo.
Tukienda
Tutoke hata kama tutaenda hata kama kwa mahoteli tukule leo, tusikule lunch hapa nyumbani.
hoteli. Hapa ndani kwenye kuna chakula. Naweza pika hata mwenyewe.
Hapana mama, nataka nitoke na wewe.
Utoke na mimi.
Kabisa
We, baba mkwe huyu.
kabisa. Usiniogope mwanangu.
Lazima.
Usiniogope.
Lazima nitaogopa, lazima baba wewe.
Mimi nakupenda. Nakupenda kwanza mwanangu.
Baba wewe.
Nakupenda mwanangu. Usiogope. Vile unaona huyu mwanangu ana hela shina lenyewe hivi.
Hapana, nampenda hivyo na hivyo vile vile vidogo kana tuna mke kule kijijini baba wewe.
Hapana, hapana, usifanye hivyo. No, usimwambie mwanangu. Mimi mama, pokea hela mama.
Hey. Sitaki hela zako.
Mama, pokea hela hai.
Sitaki hela zako.
Pokea hela mama.
Baba, mimi nakwambia sitaki hela zako. Hiyo ni kukoseana heshima.
Nakupenda.
Baba, unajua mimi nakuheshimu sana.
Basi pokea hela.
Hivi unajua nakuheshimu?
Pokea hela mama.
Sitaki hela zako. Mimi mwenyewe za mwanao zinanitosha.
Siku moja tu.
Ah ah, sitaki hela zako. Babu, kwa kukoseana heshima tuoni.
Pokea hela. Kwa hivyo basi nitakuwa nimekukosea mama. Basi.
Hivi mwanao akijua itakuwaje?
Samahani, samahani.
Itakuwaje mwanao akijua?
Samahani mama, usimwambie mwanangu.
Baba wewe.
Tafadhali.
Baba na kuvia una jicho la tatu ujue.
Tafadhali mama,
Hey, makubwa baba mkwe ananitaka.
usimwambie mwanangu ikakuwa kesi. Hapa nikafukuzwa. Jamii, ni kama nimeyakanyaga hapa.
Du.
We.
Makubwa. Baba mkwe. Sasa hapa mzee nijui. Ah, nafikiri mimi naja na hela mimi ni haya, mbona mimi malaya. Sijapata kuona kwa kweli. Ehe. Vipi kwa Mungu umechoka sana?
Kazi nimetoka nimevuruga kishenzi.
Hivi nikwambie. Hivi nikuulize. Mimi babako kwenda kucheza.
Mbona sasa hivi? Sio babangu kivyovyote. Huyu babangu ile kindaki ndaki. Mbegu huo ni rangi za fanana mchina mweusi. Sukuma.
Yaani baba huyu simuelewi. Mimi sana nashuku labda hata si babako. Maana vitu anavyofanya sipendi.
Sasa wako mke wangu na gugu. Mke wangu babangu amekuja jana.
Hata hajakaa muda ushaanza kudokoa maneno, ushaanza kudokoa dokoa.
Unajua huwezi niamini ila babako huyu.
Umemdadisi kwa lipi?
Du. Hey. Tayari kwa kweli.
Kufanya lipi na vipi?
Ila usikasirike.
Sasa uniambia kufanya cha kuzunguka zunguka, enda straight forward kaa rula.
Sawa, sikiliza. Haya, sikiliza basi maneno mengi. Babako huyu kanitongoza.
Hey, mimi sijakaa fresh.
Kanitongoza babako huyu.
Yaani umekaa umefuti ukajipanga ukawaza, ukasema babangu anaweza kukutongoza wewe?
Na si mara moja wala mara mbili.
Ndio nakuuliza, babangu anaweza kukutongoza wewe?
Unajua huwezi niamini. Ila kanitongoza babako huyu.
Nisikize. Kosea heshima tafadhali. Sawa? Mahari naweza nikarudisha. Sijui unanisikia wewe. Unanisikia wewe?
Ah.
Unaweza ukakanyaga mapema sana kwenu, babangu aweze kutongoza. Sawa? Cha kwanza babangu anavomuona vile.
Unajua huwezi amini.
Na anampenda kama ni kama shilingi, yani mfano ile acha. Oya, usikoseane heshima. Hapa nilipo nimevurugwa kishenzi yani. Nilikuwa nahitaji kupumzika. Hapa nataka kuchanganya changanya babangu. Babangu akutongoze.
Sawa, ila mimi nimekwambia. Unajua huwezi amini.
Ah, wewe. Na unyamaze.
Unajua unamtetea babako.
Nyamaza, nitakuvuruga sasa hivi. Dakika mbili zitaisha. Sawa? Babangu akutongoza.
Mimi nakwambia ukweli.
Babangu akosema wanawake wakubwa wakubwa kuja kutongoza kwa wewe. Homa. Tena ishia hapo hapo. Nitakuzabua.
Nimekwambia ukweli.
Hivi.
Babako huyu.
Babangu kutu.
Ndio.
Bro, mimi nashukuru mazee kukaribisha wako, alafu kabla sijaondoka, nadhani umesikiza nilichokueleza. Hayo ndio napita pale nyumbani na mke wangu ndo alinieleza. So nashindwa kuelewa ni mke wangu ndo mkweli au ni kweli babangu anafanya chini mke wangu ananiambia.
Sio jambo rahisi vile la kuliamini amini, kwa sababu hili jambo linahitaji uchunguzi wa hali ya juu. Unajua, kwa kweli wanawake siku hizi mara nyingi sana wao wanapenda kukaa wao wenyewe, hasa wakiingia kwenye haya majumba ya Kiswahili Swahili. Nakuta amekuja amekukuta kidogo, mwenyewe umejipata, umejitafuta tafuta, umewekeza kidogo. Yeye huwa hatamani kabisa hata ukae na wazazi wako, anataka yeye mwenyewe ndo awe. Na pia upande wa pili, siwezi mjua shemeji anakusudia nini, inaweza kuwa ile ni la kweli. Hebu labda mimi nikupe ushauri, naomba ufanye hivi, jaribu kuzungumza na shemeji yangu kwamba amkubalie mzee, kisha pindi anapomkubalia mzee, alafu hakikishe kwamba wewe amekuelekeza pale mahali kwenye ambao ataenda kukutana, wewe pia ukafanya fumanizi wewe mwenyewe. Nafikiri hilo ndo utathibitisha kwamba ni mzee ndo mtata ama ni shemeji ndo mtata, kwa maana ni jambo ni gumu sana bro. Mimi nafikiri hilo ukifanyia kazi ndugu yangu, huenda likaleta suluhu pale ndani ya nyumba, maana sasa hivi uko njia panda kweli.
Ni kweli mazee. Acha nitalifanyia kazi. Sawa, mimi sina mengi mazee. Acha mimi niwahi nyumbani nikapumzike.
Jisikie huru bro, mimi ningekupa pole sana, na siku zote ukiwa na tatizo basi sisi ni mandugu, ushauri pia muhimu.
Maana
Alafu Waswahili wanasema kwamba ukawa na jambo lako jaribu kumshauri mwenzio, kwa sababu si vijana siku hizi tumebebwa na mambo mengi. Unaweza ukakuta hata mtu amejitia kitanzi mara mambo mengi kwa sababu ya mambo kama hayo. Ila mimi nakushukuru sana bro, kwa sababu umeamua kujitolea mpaka uje uniambie swala kama hili. Hakika ni swala gumu, lakini hata wewe pia umepiga moyo konde. Hivyo venye ambavyo umelianza, basi hakikisha unalifuatilia kadri venye ambavyo nimekushauri. Fuatilia ushauri wangu mpaka mwisho, utakuja kunipa majibu wewe mwenyewe kwamba haya mambo yalikuwa ni ukweli ama ni uongo. Ila mimi nisingependa tugombane na shemeji ama uanze tayari kukurupuka kumpigia kelele mzee. Hapana, itakuwa haileti show pia. Hakikisha unafanya uchunguzi ama ufanye ili jambo ambalo nimekuambia. Sawa bro?
sawa, mimi acha mimi niondoke.
Sawa safi, mimi sina la ziada bro.
Samana.
Wewe karibu, jisikie huru. Anything you just come.
Okay.
Right bro.
Good night.
Likewise bro. Hakika kwenye majumba kuna mambo. Itakuwa ni kweli hivi yule mzee ananyemelea mkaza mwanawe?
Basi huenda huyo mzee akawa ni mchawi kama ni hivyo. Na wazee wengine, lakini huyo mzee mwenyewe mkorofi pia. It's okay, haina shida.
Oho, my donge la moyo. How are you? Mshinda poa? Tena shinda poa, ni uchovu wa kila siku kusemezana.
Pole.
Hata mshinda na maji mara kwanza. Afiki kwamba akijasafisha karibuni, si ndio?
Unaanza yako sasa.
Anakuwa haja yake yenyewe nafaa.
Nakupea ujikie mwenyewe. Wewe unanijua.
Jamani. Anajua kama mtu mwenye naumwa. Kwani hivi tuna sisi? Hebu ya vikombe sita.
Haja hapa hata mimi nakula kumpeleka. Alafu hivi mama nikuulize. Ile swala la babako umelichukuliaje lakini?
Kwani bado nakusumbua?
Ndio. Hata leo asubuhi ameniambia hivyo.
Sawa. Mimi nimekuja na mchoro ningekwambia tufanye.
Hiyo nzuri.
Ile inahitaji umakini. Kizingo kidogo utashikilia.
Itakuwa makini.
Sawa, umechanganya na sana niko mengi kinyoma.
Wewe nawe. Tumbo lako nawe kama
Hapo, alafu naekea na chumvi kidogo. Hapo kwa kumanga maana leo nataka show show.
Hivi baba, uko serious na ile jambo lile
Na ai, mama Lela, jamani, nakupenda kutoka kwa moyo wangu, nakupenda sana kabisa kabisa.
Kweli kabisa?
Yaani mwanangu Lela, mimi nataka uwe mpenzi wangu, nakupenda sana kabisa kabisa. Naomba unikubalie, hata kama ni chochote nitakufanyia, bora iwe siri, mwanangu asijue. Nakupenda sana yaani mkaza, si hata sitaki kusema ati wewe ni mkaza mwanangu, nakupenda uwe mpenzi wangu kabisa. Nakupenda sana.
Basi sawa.
Umenikubalia na umeniwekea ahadi kweli utanitunza?
Ndio, nitakuwa serious.
Mama, acha nikwambie, mimi kama ni hela ninayo kabisa kabisa.
Kweli eh?
Mimi kama ni hela ninayo kabisa.
Jamani, mzee.
Kwa vile umenikubalia na utanitunzia siri yangu, na mimi nakutunza kabisa. Wewe pokea hela hii kabisa kabisa.
Eti eh?
Nakupenda sana. Ai, Lela, ai, mbona nakupenda. Usiwe na wasiwasi ukiwa na mimi.
Baba, hela hizo.
Ah, kabisa.
Ama sasa nataka nikute mpenzi.
Ah, hata neno la baba mwanzo utaniita akiwa mwanangu yuko hapa.
Aha. Sawa.
Akiondoka sisi ni wapenzi.
Hela hizo.
Kabisa. Mimi yani hapa
Mbona sasa hata hii usiongeze hata yake kidogo.
chukua mwanangu hizi. Ah, sawa, hiyo haina shida. Hiyo haina shida.
Na hata nikikwambia uongeze nini?
Ah, fanya hivi mwanangu.
Mbona kama hizi hazitoshi? Hebu ni sababu mbili.
Kabisa.
Hapo kwani si nimetajirika jamani. Yaani wewe umenifurahisha.
Yaani hapa ukazawana umekufa kuanzia leo.
Ndio.
Sasa basi, nataka tufanye mpango mahali ambapo tutaonana. Si uko tayari?
Ndio.
Mimi basi nafanya hivi. Ikifika saa 7 tutatoka na wewe, manake hatuwezi tukafanyia hapa hapa, tunaweza tukakutwa. Lazima tuwe makini kabisa, lazima tuwe makini.
Ndio. Kweli.
Basi tutatoka, tutafanya mpango, nitafanya mpango, nitapata nyumba mahali ambapo tutaonana, lakini naomba iwe siri, usimwambie mwanangu.
Hiyo ni siri.
Ni sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Hivi ziko kweli au babu wewe?
Ah, ziko.
Au unakucheka?
Ah, ziko. Mimi naingia bafu kuoga, alafu sasa tuje.
Ziko kweli? Ah, eti umesema nikute baba, nikute mpenzi.
Ah, la baba limeisha, la baba limeisha. Yani
Jamani wewe, kaoge basi.
nenda kuoga, nenda kuoga ili tutoke.
Haya.
Sawa.
Yaani baba, yani umefikiria baba, mimi sikubali, sikubali. Mke wangu baba. Eh? Mke wangu baba, mke wangu. Baba mimi sikuachii. Mimi sikuachii baba. Mimi sikuachii.
Umeua babako. Babako hiyo kesi pambana nayo. Sisi hatupo. Hebu tuondoke, tuondoke shoga yangu.
Baba. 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 Baba.